Naitwa Temperature Tatino. Ngagesa Online TV ndio imekuandalia kitu kizuri kama hiki hapa. Tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoa wa Pwani na wilaya ya Kibiti. Eneo hili linaitwa Bungu. Kuna msanii anaimba sana kwa huku, ndo kama Diamond wao, yani ni msanii fulani ana nyota kali sana, ndo maana tukafunga safari huko tulikotoka mpaka maeneo ya Bungu. Subscribe Ngagesa Online TV, enjoy your day. Naam, Temperature Tatino, welcome back to our YouTube channel Ngagesa Online TV. Tunakutana pale pale muda, siku na wasaa ambapo ukipata bando tu unaweza kuaccess vipindi vyote ndani ya Ngagesa Online TV. Tunakwambia enjoy your day. Nisiwe mwongeaji sana, mbele yako ni jamaa ambaye tumefunga safari kama nilivyokuambia before kutoka Dar mpaka Pwani Kibiti, na naitwa Bungu. Mambo vipi?
Bwana poa mzee.
Unaitwa nani?
Bwana naitwa Paz MC.
Pazi MC.
Ya Paz MC.
Unaimba singeli au?
Ya mimi naimba singeli.
Singeli.
Ya baba.
Kwa nini singeli? Muonekano wako ni bongo flavor kabisa kama Konde Boy wa Ibra nini
Unajua mziki siku zote upo kwenye damu, sio bwana? So before mimi nilianzia kwenye Bongo Flava, nikaja nikapiga sana hip hop, au sio bwana?
hadi hip hop.
Ya, yani hapa hip hop kifupi hip hop ndio ilipozaliwa, ila mwisho wa picha mziki unabadilika, si unajua mazingira yanabadilika vile. Kwa hiyo nikaamua nibadilike ningie kwenye mziki wa singeli.
Huoni kama hip hop ndio muziki wenye hela kwa Marekani?
Yes, hip hop ni mziki wenye hela kwa Marekani, lakini kumbuka hapa sisi tupo Bongo, au sio? Struggle zetu zinaanzia nyumbani. Si unajua tunatafuta njia kuanzia nyumbani. Kwa hiyo mpaka nyumbani upate kwanza tobo afu ndio uende Marekani. Kwa hiyo siwezi kufocus Marekani wakati hapa nyumbani bado.
Singeli.
Singeli mzee.
Unaimba sana.
Naimba sana.
Muziki umeanza lini?
Mziki ni muda mrefu kidogo kama miaka 5 6 hivi nyuma.
Mpaka leo bado unaimba?
Mpaka leo bado naimba.
Haukati tamaa?
Siwezi kukata tamaa. Yaani mtafutaji siku zote akati tamaa. Ukiona unakata tamaa kirahisi basi wewe sio mtafutaji.
Basi wewe muziki unakupa hela nyingi sana.
Siwezi kusema kwamba mziki unanipa hela nyingi au kwamba mziki haunipi hela kabisa. Ila mziki unanipa hela kiasi kwamba kwa mahitaji yangu madogo madogo yanakizi. Lakini bado hujanipa hela kusema kwamba hela nyingi niweze kujivunia kwamba mziki unanipa hela bado.
Au unapata totals kupitia muziki?
Hapana. Hapana, ni kwamba kuna wakati unaona,
Ndio ngoma zenu tunaziona TikTok, wadada wazuri wanajirekodi nini, mnawadie mna vitu kaa hivyo.
yani ukiona ngoma mzuri dada ame DM sio, basi ujue ni mziki mzuri. Yani dada yote hawezi kujirekodi tip top mziki mbaya. Ukiona hivyo,
Sasa na ukimDM unadhani kuna nini?
no, hapana, sijawahi kufanya hiyo issue kabisa.
Acha bwana.
Yani siwezi kudanganya kwa sababu wengi ambao wanajisnap na nini na nini na nini au sio TikTok kwenye mashabiki. Kwa hiyo ukianza kila shabiki kuanza sasa kumDM hivi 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 itakuwa tufanye kazi. Tutakuwa na wangapi? Kwa sababu nyimbo moja unaweza ukaitoa ukaona watu karibuni 50, 60, 100 na 100 kuendelea. Kwa hiyo sio bwana, wamejisnap wamezitumia TikTok. Kwa hiyo ukisema wote wa DM watongozi utakuwa na wanawake wangapi?
Kuna wale piskali
Hapana. Yaani piskali zipo nyingi, afu piskali haziishi. Yaani kila siku piskali zinazaliwa upya, si unajua ile? Kwa hiyo ukisema kila piskali uitake tufanye kazi. Alafu kuna kauli moja, kuna ndugu yangu alishawahi kuniambia kwamba haya mapenzi haya yanaharibu kazi. Hivyo kwa hiyo ndio maana nikaona hebu ngoja nifanye kazi. Yatakuwa kabisa ndugu yangu.
una focus na kazi tu. Na sasa kwenye kufocus na kazi una ngoma ngapi mpaka sasa hivi
Kiufupi ngoma zipo nyingi sana, lakini
ambazo zimeenda na zisizoenda, ni idadi yake hata 7 8 na video au audio peke yake?
ambazo zimeenda na hazijaenda zipo kama ngoma 9 hivi ambapo zipo hivyo mtandaoni nini, ukiingia unazikuta.
Zote umefanya na ma video.
Hapana, sio zote. Nimefanya video kama ngoma 4 hivi ambazo nimefanya video.
Sasa mbona ngoma chache?
Mwanzo yani katika ngoma 9 nikikwambia nimefanya video ngoma 4 bado 5, na maana sio chache. Pambanaje na kwa gani ndogo, si unajua bwana, harakati zinaanzia nyumbani. Kwa tunavyoanza kupambana hivi tunaanza na kidogo ambacho tupo nacho. Kwa hiyo ngoma 9 nimefanya video ngoma 4, si unajua ile.
Kwa bado ngoma 5. So kwamba hazipo katika project ya kufanya video, ipo lakini ni mdogo mdogo. Ukitoa hii inakuja hii, ukifanya hii.
Au ngoma zako hazina management? Yaani career yako ya mziki hauna management kabisa
Hapana. Nikisema sina management kabisa nitakuwa najidanganya, kwa sababu management ninayo, lakini kama unavyo inaekeza hela nyingi kiasi chake kutokana na hapa nilipo na management kama wanaofanya, maana ni pesa nyingi ambazo wanawekeza kwangu, lakini hapa kati kidogo kuna matatizo yamejitokeza ya kifamilia kiasi kwamba kimenifanya kidogo tusimame kama mwezi mmoja au miwili tumesimama kwa sababu ya kuweka mambo sawa, lakini nafikiri baada ya hapo tutaendelea.
na inaekeza hela nyingi.
Nafikiri kuna mtu mmoja anaitwa Ambende Nyai Baba Ubaya, huyo ndio yupo nyuma yangu ambao ananishika mkono na kutaka nifikie malengo yangu.
Na Kibiti mwanangu, huku umeenda sana mzee.
Kibiti nimeenda sana kwa sababu huku ndo nyumbani la kwanza, lakini la pili sio tu nyumbani, pia watu wanataka kazi nzuri.
Na huku ndo kuna chimbuko la waganga wengi, ukaenda maana mziki bila uganga
Inawezekana wakawa kuna waganga wengi lakini nisiwatumie.
hapana bana.
Iko hivyo. Yaani inawezekana waganga wakawa hapo wengi Rufiji lakini nisiwatumie. Swala sio waganga. Unajua nilimsikiliza kuna msanii mwenzangu kunatoa
Dulla Makabila alisema kabisa wazi, yeye mziki wake hauendi bila kufanya uganga.
Dulla Makabila. Lakini Dulla Makabila huyo huyo kama kumbukumbu zangu zipo sawa, amefanya ngoma juzi imetoka na Ngajupa. Sawa? Yeye alisema mimi siamini uganga. Hivi kama ingekuwa labda pengine mziki uchawi basi ningemshauri bubu naye akaloge aimbe. Dulla Makabila huyo huyo. Ndio unanielewa? Kwa hiyo hivyo vitu
Kwa Dulla Makabila kigeugeu.
hapana, sisemi kigeugeu. Sikujua kwamba inawezekana yeye alitumia waganga kwenye kazi zake, lakini akushauri na wewe utumie. Ndio maana akasema usiamini sana uganga, sababu unapoamini sana ushirikina atakuwa ufanye kazi. Sijui unanielewa? Yaani unaweza ukafoka sana kwenye uganga afu mshapisha ukashindwa kufanya kazi. Lakini vile vile mganga hawezi kuroga bila kufanya kazi. Yaani umekaa nyumbani kwako tuende kwa mganga utoboe, sio kweli. Fanya kazi mzuri hata kama utatumia mganga. Inawezekana, ila mimi sijawahi. Inawezekana ikawa ndo sababu ya kuchelewa pia, lakini sijawahi.
Kumbe unajua sababu ya kuchelewa afu unashindwa kuitumia fursa hiyo.
Kuna imani sasa. Mimi nina imani, yani mimi najiamini sana, naamini kipaji changu.
Au loa ikuumi wasanii kama Meja Kunte wadogo tu wajuzi wanaenda viral.
Hapana, yani leo inaniuma ndio maana bado napambana. Hivyo yani. Unajua ukisema kila kitu mganga, kila kitu mganga, kila kitu mganga, inaenda fika kipindi hata kitu ambacho unaweza kutumia kwa nguvu zako ukashindwa kufanya ukategemea mganga. Alafu waganga, mimi na imani kwamba waganga, hata ukienda mganga anaangalia imani yako ipo vipi kwake. Ukiwa na imani kubwa na wewe, basi mganga anaweza akakufanyia vitu vikubwa ambavyo wewe vikakufanya ujione kwamba mganga anaangalia nyota, unajua hilo. Kwa mganga ukienda na kuangalia nyota yako inasemaje? Anasema huyu bado ana wiki mbili tu atoboe huyu. Na yeye ndo anajifanya kutia dawa zake na nini na nini na nini. Kumbe wakati wako ulishafika muda mwingine. Sio nguvu ya mganga. Kwa hiyo mimi nashauri hata wasanii wenzangu ambao wanaanza, tupambane, tufanye kazi nzuri. Kwa masuala ya uganga au sijui, mimi siamini, labda wao.
Na mziki wako umepitia changamoto zipi ambazo ukakaa unasema kweli mziki huu wa bongo mgumu sana sana?
Muziki wetu wa bongo mgumu sana, hasa kwa sisi ambao tupo vijijini, kwa sababu hata tu hizi media zenyewe ziko mbali. Sawa, wakati mwingine na producer kuwapata mbali, funga safari hapa Dar es Salaam kwenda kumfuata Side mtu hatari, funga safari kwenda Dar es Salaam kwenda kumfuata sijui nani, unajua ile hivyo. Wakati mwingine unaweza kufanya hata kazi mzuri, umejitahidi, umepambana, lakini bado vile vile inahitaji pesa kwa ajili ya kupush muziki wako na nini. Kwa changamoto kama hizo. Lakini bado vile vile tukirudi mtaani pia, unajua sio kwamba watu wote ambao wanakukubali. Kuna mwingine unajitahidi kupambana kwamba nani huyu mtu akikuangalia tu hivi akikuona hivyo unajua ile zipo. Yaani mtu akikuona tu, yaani hata akiona kwa mfano umepambana umeandaa posters zako una show, mtu akiona tu show pale, kaangalia pango lani, Pazi mtu kachana. Bana lolote kuimba taimba huyo. Yaani hizo ndio changamoto kubwa ambazo tunakumbana nazo, lakini hizo zipo na ndio nyingi bro.
Kumbe zipo hizo.
Yaani hizo ndio nyingi sana kwa huku kwetu.
Pole sana Pazi MC.
Shukuru ndugu yangu, nashukuru.
Na apart from hapo, mafanikio gani mengine ambayo unajivunia kwenye career yako ya mziki?
Unajua kila kitu tunachoanza kwanza, mimi la kwanza sio mchoyo. Sio mchoyo hasa katika kazi. Kitu ambacho najivunia tofauti na mafanikio yangu binafsi, yaani kuna mdogo wangu ambaye nipo naye, mimi namkubali sana, nampenda sana. Au sio? Na nilijaribu kupambana naye tokea mwanzo, japokuwa watu walimkatisha tamaa, lakini sasa hivi naye amesimama, niko naye, au sio bwana? Anafanya kazi nzuri, yani ndio kitu ambacho najivunia mimi. Yani mimi najivunia ni kuzalisha kitu ambacho najua Hata kama leo Pazi Bungu hatakuwepo, au sio bwana? Lakini najua kuna dogo yupo atafanya mambo makubwa ambayo mimi nimeyafanya, au hata kama mimi sijayafanya lakini naamini atayafanya. Ndipo na mdogo wangu anaitwa Tajei yupo naye hapa Bungu, naye anafanya makubwa sana. Yani hiko ndio kitu ambacho mimi najivunia.
Watarajie project gani kubwa ambayo upo nayo?
Na project kama tatu ambazo ni kubwa kwa mashabiki zangu nimewaandalia. Project ya kwanza nimefanya na Talent Modi msanii ambayo ngoma imeshaisha. So now tunajipanga kwa ajili ya project ya video. Lakini ya pili kuna nyimbo ambayo nimefanya na mfalme mwenyewe, namzungumzia Msaga Sumu. Ni project ambayo tumeshaifanya lakini bado hatujaimaliza, ipo pale Nitembezee kwa Sidi Mtu Hatari, bado namalizia mixing. Lakini project ya tatu ambayo mimi na mimi mwenyewe nawekeza nguvu ni tunafanya na Bara MC.
Zote mbona sa collabo?
Nimefanya hizo collab tatu kubwa ambazo najua kwa upande wangu zinaweza zikaniongezea kitu, kwa sababu kuna wakati tunatafuta nafasi ya kukutana na watu kama kufanya nao kazi, unajua? Kwa hiyo ukiwapata, mimi na imani hata kama napata watu 10 nitafanya nao collab watu 10 kwa wakati wangu nitabaki nazo. Lakini unajua kwenye kupanga utoaji wa kazi mimi mwenyewe nitapanga nitoe yangu, nitoe hii, nitoe hii. Lakini hizo kwanza ambazo nimeziandaa, nimezipambania, nilipopata nafasi nikaamua nizifanye. Hizo zipo. Lakini kuna project nyingine ambazo nimefanya mwenyewe, zipo ngoma kama mbili. Kati ya hizo ngoma tano ambazo nikwambia sijafanya video, ndio hizo tatu nimefanya na hao jamaa, lakini mbili nipo mimi mwenyewe. Yes baba.
Basi sawa, wakumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Pazi MC.
Pazi MC, wakitaka kupata Instagram, Facebook, Twitter wanakupataje?
Facebook utatumia official Pazi, lakini Instagram pale unaingia Pazi MC.
Na YouTube,
YouTube Pazi MC vile vile. Utapata kazi zangu pale. Pia naomba mashabiki zangu subscribe kazi zangu.
TikTok je?
Kubadili majina, TikTok unatumia jina lingine, Facebook jina lingine, sijui nini jina lingine, unaweza kupoteza mashabiki wako pia. Yani ukiwa na focus na jina moja mtu anajua akiona tu Pazi MC anajua ni yule. Kwa hata TikTok na ahidi mashabiki zangu nitatumia ile Pazi MC.
Anaitwa Pazi MC, nimemkubali sana, anakwambia aamini katika uchawi, yeye anaamini katika kazi nzuri na jitihada. Temperature Tatino, Ngagesa Online TV ndio media pekee ambayo inakukusanyia taarifa kali za wasanii ambao hata wapo vijijini huku kama huku Bungu interior sana. Ni Ngagesa Online TV imekuja, imewafikia, imewangalisha kama t-shirt inavyoandika enjoy your day. Till next time, goodbye.
Hapo zamani demu apendi pesa, napenda maua, kutongoza mpaka uandike barua, ajui kupaka poda, ajui kujichubua, yaweza fika mwezi hujamfunua, yani anang'ata ng'ata kucha, demu akikupenda mpaka kucha, hiyo zamani. Basi tena na ukifika mwambie kwamba si utamu wa kijiti kauacha kwangu, si alisema wezi toka na mie, kisa mi mtoto wa kibiti na shida zangu, mi mwenzake mi nikitaka mgongo napewa mpaka na mkia. Yeah. Aha, na nikitaka shingo na kichwa mi namwachia. Basi mi nikitaka mgongo napewa mpaka na mkia, na yeye si akitaka shingo na kichwa mi namwachia. E bwana, Pazi MC hapo sio bwana, mkali wa Singeli, nikiwa na Ngagesa Online. E bwana, shut up, shut up.